Mradi huu umetumia fedha nyingi, umechukua muda mrefu kujenga, umesikia historia yake. Niwaombe sana ndugu zangu, mtunze sana miundombinu hii ya maji, lakini pia muhakikishe kwamba mnatunza mto wetu ule. Ule mto usipotunzwa, hata huko tunakovuna yale maji, baada ya miaka watoto wetu na wajukuu hawatapata maji. Tumeelewana ndugu zangu? Ndio. Kwa hiyo jambo kubwa, na mimi nawaaminia kabisa wana Simanjiro watu mahiri sana. Mheshimiwa Silinde, naibu waziri TAMISEMI, miundombinu hii imetumia fedha nyingi za hawa hawa ambao tunawatoza kodi mbalimbali. Hebu nenda kaangalie hiki kibarabara cha kupanda mwinuko kwenda pale, kilomita 3 tu alizoomba. Hebu mwende mkajipange mkiangalie, sababu ndiyo njia pekee ya kuhudumia hizi fedha za wananchi ambazo tumeacha hapa. Kwa hiyo hilo ni moja. Lakini pia hata ile barabara nyingine ya kuunga kule, hebu kazungumze na mwenzako wa Wizara ya Ujenzi. Hakuna lisilowezekana tukiamua. Tunataka sisi nchi yetu iunganike haraka, watu wafanye biashara, wakauze na ng'ombe huko wakitaka. Taka tu kutilia mkazo, Mheshimiwa Waziri wa Maji, najua hili unaliweza, hebu leta wataalamu wako. Injinia naliko kwenye mpango, injinia, hebu tengeneza ile timu yako hii, kwa sababu uwezo wa kuzalisha maji hapa ni mkubwa. Kwa hiyo tuangalie uwezekano sasa, kaa na wataalamu wako, maji yaende upande huu ambao Mheshimiwa mbunge amesema.